Popote pale ulipo, show yako ya taifa, show namba 1 kabisa nchini Tanzania. Tuko tayari sasa.
Kisofa.
Tunu Hassan Shenkome,
Niambie.
binti kutokea Tanga,
Milimani huko.
Funta.
Kwenyewe.
Karibu sana kwenye Kisofa.
Asante, nashukuru sana kwa mwaliko huu.
Nafikiri ndo mtangazaji wa kwanza leo kuwepo hapa kutokea EFM kama sikosei. Sija kufanya mwingine, wewe ndo wa kwanza kwa msimu huu wa pili.
Acha bana.
Karibu sana.
Asante.
Tunu ni mtoto wa pili kutokea mwisho kati ya watoto 8 wa mzee Hassan Shenkome.
Ni kweli.
Lakini Tunu alisoma hapa Dar form 1 Jangwani pale, then akaenda zake Kenya. Nini shida kwanza mpaka Kenya? Yaani kwa nini ukutaka kumalizia hapa?
Hakuna shida.
Ndio.
Ila ni kubadilisha tu mazingira. Yes, kwa sababu nilifanikiwa kupata nafasi Jangwani, lakini baadaye mzee wangu akaona kwamba sio vibaya nikaenda kubadilisha mazingira nje ya Tanzania, na kama nitakuwa niko sahihi toka muda mrefu au toka kipindi hicho, yani tulikuwa tunaambiwa kwamba elimu ya Kenya ni tofauti na kwetu, kama hiyo story ulishawahi kuisikia pia.
Tanzania.
Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi tu ya mimi kubadilisha mazingira, sio kwamba nilikimbia nchi yangu, hapana, ila ilikuwa ni kubadilisha tu mazingira kwenda kujifunza kutoka maeneo tofauti na hapa ya.
Sasa hivi Kenya ipo upande gani mwa Tanzania?
Sasa kwani Tanzania yani inakuwaje tena uniulize habari za Kenya? Wewe niulize habari za Tanzania.
Una miaka takriban 7 sasa hivi kwenye game, si ndio? 7 6 umo, si ndio?
Yeah, 6 7 ya.
Na mtu ambaye alikusaidia kwa namna moja ama nyingine kufika hapa ambapo wewe upo ni Maulid Kitenge.
Ndio.
Na leo bado uko naye kwenye kipindi cha Sports HQ na eSports. Kipi ambacho bado unaendelea kujifunza kutoka kwake?
Ni vitu vingi sana. Unajua tunaamini kwenye kila kitu ambacho unakifanya lazima kuwe kuna watu ambao wamekuzunguka na ambao unaweza ukaokota chochote kitu kutoka kwao.
Ndio.
Kwa hiyo unapomtaja Maulid kwenye hii tasnia ni mtu ambaye tumeanza kumfuatilia toka tukiwa wadogo. Na tunakuwa leo hii unapata bahati ya kufanya naye kazi, inakuwa sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa pia. Kwa hiyo ni vitu vingi sana najifunza kwake, namna tu ambavyo anaiweka heshima kwenye kazi. Nadhani hilo ndio jambo kubwa sana kwenye shughuli zetu za kila siku.
Ndio.
Maulid ukimwambia au akiambiwa kwamba anahitajika saa 2 kamili, yeye saa 1:30 atakuwepo eneo la tukio. Anapenda sana kukeep muda, lakini pia nidhamu ya kazi na kujikubali, of course kujikubali na kuona kwamba hiki ninachofanya ni sahihi na watu watajifunza kupitia mimi. Ana motivate watu wengi sana kutokana na vitu anavyovifanya, na hilo pia nadhani ndo limeendelea kumfanya a maintain nafasi yake ya kuwa mtangazaji bora wa kiume mpaka hivi leo.
Zawadi gani ambayo kubwa ushawahi kupewa hivi karibuni?
Mi napenda zawadi kusema kweli.
Ndio.
Unapozungumzia zawadi kubwa kubwa, hapana. Mimi zawadi ni za kawaida tu ambazo kila siku nazipokea. Yaani mtu anaweza tu akaja tu na zawadi yako anakupa hivi, na marafiki, ndugu na vitu kama hivyo.
Kwa miaka ambayo unayo, nafahamu kuna mengi yameshazungumzwa juu yako. Ni skendo gani ama ni story gani ambayo ilishawahi kuzungumzwa kuhusu wewe ilikuliza kwa namna moja ama nyingine? Ulikaa mwenyewe chumbani ukasema hii jamani, mbona hivi na si kweli?
Hapana. Hakuna. Yaani hakuna skendo ambayo nilifanya eti mimi. Kwanza skendo gani? Mimi sijawahi kuwa na maskendo. Zaidi ya maneno tu ambayo binadamu Huwezi kuwazuia kuzungumza.
Sasa maneno si ndo skendo, Sheikh?
Skendo na maneno kweli vina usawa Bigi?
Hey.
Hapana. Skendo ni jambo kubwa, unashtusha.
Wait sasa.
Tanzania inasimama.
Sasa umefika mbali.
Ai, neno skendo ndo nimelitafsiri. Yaani skendo ni kama vile kitu kikubwa.
Mimi leo hii nikikaa na Walter na Kashasha tukaongea vitu vichache kukuhusu wewe, viwe vizuri ama vibaya, hiyo ni skendo tayari nafika kufikia. Sasa ipi ambayo ishazungumzwa na ukaisikia ukasema hii sasa hii bwana hapana. Hii Walter sasa umenisingizia.
Kawaida, kiukweli mimi hakuna. Hakuna ambayo eti ilinifanya niwe na stress nikae nilie nijilize mtoto wa Hassan, hapana. Mimi nishazoea, yani hata nikisikia kipi leo hii siwezi kukaa chini nikasema nilie au sijui nifanye nini. Zaidi nalichukua tu na kuweza kurekebisha pale ambako kunahitajika kurekebishwa. Then nasonga mbele.
Haya majina nakutajia nitaomba uya define kwa maana moja. Tuanze na Maestro.
Kwa maana moja, maana moja kivipi sasa?
Hebu mdefine wewe tunavyo.
Maestro ni mzee ambaye amekataa ujana.
Jemedari,
Jemedari, mzee wa ukweli.
Chief Lea,
Google.
Wilson Huruma,
Mzee wa Jambia. Mzee wa Jambia.
Twalib Omar Mua,
Mzee wa tuseme mipango mingi. Mzee wa mipango mingi. Nadhani hilo linafaa sana.
Oscar Oscar.
Oscar, Oscar. Kajitafuta, kajipata.
Leo hii mtu akitaka kutoka na Tunu kuzunguka naye hapa Dar es Salaam, mfano hata Walter anataka kuzunguka naye Dar es Salaam, ni vitu gani lazima vivumilie kutoka kwako kwa sababu hiyo ndio tabia yako?
Kucheka. Maybe. Nakupenda story sana. Yeah. Mimi napenda story.
Mtu wa mwisho kumunfollow Instagram alikuwa ni nani?
Sikumbuki.
Lakini sababu gani ambayo inapelekea wewe munfollow mtu Instagram?
Kuna kuunfollow na kublock hapo, eh? Yes, ni vitu viwili tofauti.
Kumunfollow ni kumtoa kwenye
Yes, kumunfollow ni kumtoa kwenye listi yako. Anyways, kumunfollow sio sana, ila inategemea. Kwa sababu kuna mwingine inawezekana umemfollow na yupo kwenye hali ya wewe kukufollow back, then hajafanya hivyo, naweza kumtoa kwenye list yangu. Ila kama mtu ambaye nahisi nimemfollow, yeye hata kama asiponifollow back, lakini nahisi kuna kitu najifunza kutoka kwake, naendelea kuchukua madini.
Leo hii nikikupa tuzo mbili, moja nikakwambia umpe mtangazaji bora wa kiume wa michezo na nyingine nikwambia umpe mchambuzi bora wa kiume wa michezo, utampa nani na nani?
Mtego huo. Bigi unanitafutia shida. Serious.
Si kwa ubaya, ila una appreciate kazi zao.
No, sio kwa ubaya, kwa sababu unapozungumza wachambuzi, wachambuzi wengi wanafanya vizuri.
Sasa mmoja.
Unapozungumzia watangazaji, watangazaji wengi wa kiume wanafanya vizuri.
Sasa mmoja hapo.
Sasa unajua shida inakuja wapi?
Ehe.
Hii kazi mimi ndo ninayoifanya Bigi. Na leo hii mimi naweza nikakaa na Jemedari Saidi nikaona ubora wake uko sehemu fulani. Nikikaa na Maestro najua ubora wake, nguvu yake iko sehemu fulani. Nikikaa na let's say Maulid Kitenge najua ubora wake uko wapi, hivyo. Yaani sio kama unanielewa point yangu hapo. Kwani unanipa mtena?
Nakuelewa.
Ndio maana hata majaji wanapataga shida sana kutafuta washindi kwenye.
Unajaribu kunitoka sasa. Lakini huwezi kunitoka. Hizo tuzo ndo unazo, nimekukabidhi.
Anyways, kiufupi mimi nitampa Jemedari na Kitenge.
Kwa mfano tuje hapo kwa Jemedari. Kwa kigezo gani ambacho umekitumia?
Kwa vigezo vyangu sasa, au tuseme kwa kile ambacho nimekiona kwa haraka haraka. Jemedari ni mtu ambaye naweza nikasema amekuja kufanya mapinduzi kwa nafasi yake ya uchambuzi kutokana na kutokana na vile ambavyo yeye huwa anavisimamia. Jemedari amekuwa mara nyingi sana ni mtu wa kusema ukweli, na kama ambavyo tunafahamu inawezekana ni maeneo mengi duniani, lakini kwa Tanzania mtu unapokuwa unasimamia ukweli kwenye hoja ambayo unaielezea, inawezekana kwa kuijua ama kuichambua kwa kuisoma na vitu vingine vyovyote, unaweza usieleweke kirahisi. Kwa hiyo nadhani hilo ndo limekuwa la utofauti zaidi kwa Jemedari, kitu ambacho kinafanya apate criticism nyingi sana kutoka kwa watu, apate watu wengi sana ambao wanamfuatilia, na once kukiwa na watu wanaokufuatilia, kuna wale ambao watakuelewa na wale ambao hawatakuelewa. Kwa hiyo hiyo interaction ikishakuwa kubwa sana, ujue tayari kuna kitu ndani yako.
Kwa nadhani hicho ndio kigezo kikubwa ambacho mimi nimekiangalia.
Sawa. Marehemu mama, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi.
Amen.
Aliwahi kukwambia ama kukusema, alikwambia wewe Tunu unaongea peke yako utakuja kuwa chizi. Inaweza ikawa ile imekusaidia kuwa mtangazaji mnoma wa kike kwa sasa.
Yes, kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu na niliamini hivyo toka muda mrefu sana. Kwa hiyo maneno yake hayajawahi kunitoka. Kwa hiyo yani nimeendelea kuyaishi na nimeendelea kuyafanyia kazi, na hili sasa ndo linazidi kunipa nguvu, kwa sababu tunasema kipaji cha mtu huwa kinaonekana toka akiwa mdogo, si ndivyo? Kuna wengine yani wanakuwa na vipaji vya kuimba mpaka wanakuwa wataanza sasa kukumbushia, wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa unapenda sana kuimba. Hivyo yani kila mtu ana historia yake. Kwa na mimi hiyo nadhani ilishaonekana toka zamani. Hicho kitendo tu cha mimi kupenda kusoma magazeti wakati mdogo sijui chochote, tayari yani kilionyesha njia kwamba huyu mtu anapenda kitu fulani. Yeah. Kwa namshukuru Mungu.
Kuna watu sasa hivi wanakutazama hapa. Miamba, naweza kusema wanaume.
Miamba, wamba.
Wamba. Wanaume kama mimi wamekamilika vizuri tu. Wanatamani siku moja ama anatamani siku moja amweke Tunu ndani. Ila yeye pesa hana. Kigezo hiki kinasababisha Tunu asiolewe?
Hapana.
Unaangalia vitu gani kwa mwanaume? Pazito.
Nibadili na mkao. Maswali yamezidi sasa hiyo pia inaweza nikawa tofauti na watu wengi. Unajua kila mtu ana staili yake ya maisha, kila mtu ana vigezo vyake kwamba mimi nataka mwanaume wangu awe hivi, sio hapana. Mimi kiukweli mara nyingi sana hata watu wakiniuliza, mimi huwa nasimama na moja tu, mapenzi sio pesa, wala mapenzi sio uzuri, sijui au sijui vitu gani. Mapenzi ni kile kitu ambacho unakiona kwa mtu ambaye uko naye, yani kwa maana ya ana hofu na Mungu. Yani mimi nadhani hilo ndio kigezo kikubwa sana, hofu ya Mungu. Alafu katika hiyo kuwa na hofu ya Mungu ndani yake sasa ndio utapata upendo, ndio utapata kujali, ndio utapata kuthamini, ndio utapata kila kitu, kwa sababu tayari ana hofu na Mungu. Lakini ukaenda tu kaingia kokote mwenzangu, wewe una hofu na Mungu, mwenzako tena anarudi saa 5 za usiku amelewa, hapo obviously hata baraka haziwezi kuwepo kwenye familia.
Tunu bwana, wewe umefollow watu 92 Instagram. Lakini msanii ambaye umemfollow pale wa kike ni Ray C peke yake. Kipi unapenda kwake? Kwa nini hujafollow wengine? Na unaimba nyimbo zao TikTok huko na kuona mimi unajiacha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Nahisi hili linawezekana likawa limetokea sasa hivi kutokana tu na akaunti yangu ile ya mwanzo kupotea. Kwa sababu nakumbuka mwanzo nilifollow, yani karibia wasanii wengi sana wa kike. Lakini hii imekuja kutokea kwa Ray C kwa sababu Ray C ni miongoni mwa wasanii pia ambao nawapenda. Na licha kuwapenda kwa kazi ambazo walikuwa wanazifanya au wanazoendelea kuzifanya, kwa sababu alipotea hapa katikati, lakini sasa hivi ametoa tena kitu kingine. Kwa hiyo basi tu yani nimependa. Alafu tena kitu kingine kizuri ni kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia amepata mtoto, si ndivyo? Ni miongoni mwa wasanii ambao walisakamwa sana wa kike kutokana na hiyo hali. Kwa hiyo yani ilinivutia tu kuona kwamba okay, kwa hiyo naweza nikaendelea kumfuatilia pia Ray C, lakini sio kwamba sifuatilii wengine, hapana.
Unafanya kazi na maafisa habari wengi, unazungumza nao kwenye Sports HQ, eSports pale. Yupi ni afisa habari wako bora sana kati ya vilabu hivi vitatu, Azam, Simba na Yanga?
Kila mtu ana ubora wake kwa nafasi yake. Yeah.
Tuanze na Hashim Ibwe. Ubora wake uko wapi?
Hashim Ibwe amechukua hii nafasi sio muda mrefu sana, lakini mimi naamini kuwa afisa habari ambaye ni bora na ukaeleweka ukifanya tu vile ambavyo mashabiki wanapenda. Na ukawa na mpangilio, niseme mpangilio wa maneno au unajua kuzungumza. Yani unajua mtu unaweza ukawa unafunguka, unaongea kitu hata kama inawezekana kukaa hakuna point. Lakini tu umepangilia maneno yako na unajua kuzungumza, basi iko kinaweza kikakubeba kwa kiasi kikubwa sana. Na mpira wetu ndio unataka hivyo. Kwa hiyo nadhani kwenye kuzungumza pia Sio Hashim tu, yani hiyo inaingia kwa wote.
Hashim yuko vizuri. Ali
Ukimsikiliza Ali Kamwe, ukimsikiliza Ahmed Ali, nadhani wote kwenye kuongea wamejaliwa. Yeah.
Tunu, unasikiliza miziki mingi. Singeli unasikiliza.
Ili swali ni la Walter, naomba nijitoe. La Walter.
Ehe.
Yule pale ambaye ni director wetu hapa. Unasikiza singeli, si ndio?
Sasa usini anyways, ehe, ndio nitajitetea ninavyojua mwenyewe.
Unasikiza singeli. No, kwa sababu unajisnap. Kwa sababu unaji TikTok tunaona.
Sawa. Ehe.
Mbona kama nakuonea?
No, sinajipanga, yani najipanga nilijibu vipi hilo swali lako sababu najua tu maswali yako ni ya mtego, ehe.
No, lakini pia unasikiliza hip hop. Kuna wimbo mmoja nishakusikiaga umeweka simu hivi chini, unachana sijui nini na nini TikTok. Mimi nilikuona hiyo. Pia unasikiliza Bongo Flava.
Sasa mambo ya TikTok ukiyaleta huku itakuwa mtihani.
Asubiri basi.
Ehe.
Si, na utaja ina muziki bora isikiliza.
Okay, ehe.
Unasikiliza pia kaswida.
Ndio.
Lakini pia unaujua muziki wa R&B. Unaujua?
Ziko taratibu fulani hivi.
Hivi kirefu cha R&B ni nini?
Ngoja nifikirie R&B. I say hapana, sijui. Mimi mambo ya muziki. Oh, ndio maana nasema swali lako la mtihani.
Lakini unasikiliza.
Nasikiliza lakini sasa kufuatilia virefu vya hivyo vitu navyo pia ni mtihani.
Kwa nikuuliza maswali ambayo wewe unafuatilia.
R&B, R nini? Remix, sijui bana we, utanisaidia.
Basi acha nikuulize sasa maswali ambayo unafuatilia.
Wewe sasa. Ehe. Hai.
Tofauti ya mchezo wa boxing na kickboxing ni upi?
Boxing, kuna unajua hii michezo inawezekana kuna vitu vinaendana lakini kuna sehemu wanatofautiana. Kuna mwingine ndio hiyo I mean mateke, ngumi kwa wakati mmoja, kickboxing.
Huo ni upi sasa?
Alafu boxing ni kwa kawaida kina Mandonga.
Ila Tunu, unaifahamu sikukuu ya Muungano?
Ndio. Ndio.
Ndio.
Yeah, jamani, ehe.
Hapo kiliungana nini na nini kwanza?
Muungano, muunganiko.
Wa nini na nini?
Muungano wa Jamhuri. Ukisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar.
Ndo ziliungana.
Yes.
Tuko sawa. Hata hujakosea, uko sawa.
Ehe.
Mapinduzi pia unaijua?
Ehe.
Unaijua?
Ndio.
Unaogopa sasa, unaijua?
No, ndio. What mimi yani maswali ya papo kwa papo unashangaa vitu vinapotea.
Nini kilipinduka mpaka waita mapinduzi?
Mapinduzi ya Zanzibar. Ah, we lakini hayo mambo magumu we bigi wewe. Unaweza ukajichanganya hapa.
Unaweza kuhisi ni nini hiyo?
Obvious mapinduzi ni kitu chochote ambacho kinabadili, yani mfumo inawezekana ukabadilika kutoka mfumo fulani kwenda mfumo fulani.
Na hiyo inafanyikiaga wapi?
Kufanyika wapi vipi inategemea.
Yaani mapinduzi yanafanyikaga wapi? Tanzania ama Zanzibar?
Mapinduzi ya Zanzibar.
Sasa ndio walipindua nini?
Ndio nasema yani lazima kuna kitu tu hapo. Yaani wewe chukue hii kwamba kitu kwenye mfumo fulani kutoka kwenye mfumo mmoja kwenda kwenye mfumo mwingine.
Kama
Kwa sababu hapo sasa hivi tunazungumzia Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kuna Zanzibar, kuna Tanzania bara. Kwa hapo mwenyewe ukichakata, ukaweka mipango yako vizuri utaelewa.
Basi hivi Tanzania pia ilipata uhuru mwaka gani?
Jamani, bigi 1980 na ngapi?
80.
Au 1900 na ngapi?
Tanzania.
60 na ngapi? Oh, 60 na ngapi? 64 sijui. Mimi mambo ya history na mimi wapi na wapi?
Sasa hiyo ni Tanzania ama ni Tanganyika ndio ilipata uhuru?
Bigi, hapo nilijua tu.
Wanawake wa shoka mnasema mkiwezeshwa mnafanya nini? Mnaweza.
Tunaweza wenyewe bila kuwezeshwa.
Mnaweza wenyewe bila kuwezeshwa. Na mnachukua kodi mnawanyosha. Sasa tuseme hiki ni kipindi cha Empire. Mimi ni Jonijo, huyu hapo huyu ni Dozen. Sasa tu inabidi tufungie show kiita.
Bati bovu.
Bati bovu. Inabidi tufungie hii show kwa namna ambavyo Empire inafungwa. Sio kimichezo.
I said vitu vingine vya kushtukizana sio sawa.
Haya tuseme labda, tuseme sasa nakupa na link. Wimbo wa Jay Melody ndio umetoka kuisha.
Nakupenda.
Unaitwa Nakupenda.
By the wimbo naupenda. Au sio nakupenda Sawa.
Sawa basi nakupenda. Ndio tunashusha fedha, nakupenda ndio tumeimaliza. Sasa bibi ufunge show, haya funga.
Wimbo wa Jay Melody wanakupenda ndio unatumalizia show kwa siku ya leo. Kwa hiyo endelea kusikiliza EFM kwa vipindi vinavyofuata. Hii ni Empire Empire, tukutane kesho saa 1 mpaka saa 3 usiku.
Kajua na muda bana.
Kisofa.